Hali ilikuwaje?
Hao jamaa walipofika hapa wamekuja wamegonga mlango, walivyogonga mlango walivyoona hatuitiki wakasukuma mlango wa mbele hapa. Kwa walivyoingia ndani wakaanza kugonga mlango katika kila chumba. Kwa walivyofika kwenye chumba changu wanagonga mlango, mimi nikawa sijui ni nani. Kwa hiyo nikatoka nje. Nimetoka nje NIMEKUTA watu washaanza kupanda juu ya bati wanang'oa ya mabati na nini. Kuna mmoja ameenda kwenye umeme, ameenda kuchomoa zile nyaya za umeme juu kule. Kwa hiyo ndo tukio likawa liko hivyo yani.
Sema ameenda kwenye umeme kuchomoa nyaya za umeme, kwa maana alipanda juu ya nguzo au alikuwaje?
Alipanda juu ya bati kwa sababu nyaya zimetoka juu ya bati mpaka kwenye nguzo. Kwa hiyo wamepanda juu ya bati wakang'oa zile nyaya zote yani. Kwa hiyo umeme ukawa umekatika. Wakashuka na nyaya, kuna mmoja akakimbia na nyaya, then baadaye mjumbe alivyokuja wakamkamata yule jamaa wakazichukua zile nyaya wamezirudisha ndani.
Na alijitambulisha kwamba yeye labda ni mfanyakazi kutoka TANESCO au alikuwa ni mtu wa namna gani?
Hapana, yani ni watu wa mtaani tu yani kwamba anasema mimi natakiwa nibomoe, inabidi utoke humo ndani utoe vitu vyako. Kwa hivyo yani. Kwa hiyo tukio likawa kama halijakaa sawa yani.
Na alipokuwa anakimbia na nyaya, ni nani alimkimbiza na kuja kukamata nyaya?
Ni baada ya mjumbe alivyokuja. Mjumbe alivyokuja akawa anataka kujua eneo, yani mazingira yalivyokaa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba akaagiza yule ambaye alikuwa msimamizi wa ubomoaji kwamba mtafute huyo aliyeondoka na nyaya azirudishe ili wafanye utaratibu wa kurudisha umeme tuendelee kupata umeme.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. Call us on +254 715 909 675.